Mtazamaji, kwamba mzozo wa umiliki wa kipande cha ardhi cha ekari 64 mtaani Nguu Tatu sasa unatishia kukwamisha ujenzi wa nyumba zaidi ya 2,000 ambao ulitarajiwa kugharimu kima cha shilingi bilioni 2.1. Wafanyikazi wa bandari ni miongoni mwa wale waliotarajiwa kunufaika, lakini vuta ni kuvute huenda ikachelewesha utekelezaji wa mradi huo. Francis Mtalaki anatufungulia taarifa zetu kuu kwa sasa.
Kipande hichi cha ekari 64 ndicho kinacholengwa kwa ujenzi wa zaidi ya nyumba 2000, kima cha shilingi bilioni 2.1, ila vuta ni kuvute ya mara kwa mara inadidimisha matumaini ya nyumba hizi kujengwa.
Hizo hili na donda sugu la juu ya ardhi katika mkoa huu wa Pwani, haswa hapa kisiwa cha Mombasa, tumeona kwamba limeweza kutekelezwa na kuchukuliwa hatua mwafaka.
This has really hindered our goal because since 2012 up to now, we have not been able to develop and also the members to invest and get their return on what they basically wanted to do. But thank God the courts are very firm. We have seen a lot of changes in courts since last year up to now. And that is the very reason why we are very optimistic that with the legal processes, we are able now to get back our land.
Baadhi ya wajumbe walifika hapa kujionea kinachoendelea katika kipande hiki. Kulingana na wao, tatizo la ardhi Mombasa na Pwani limechangia kwa wawekezaji kukosa kuwekeza katika miradi ya kubadilisha taswira ya jiji la Mombasa.
The houses that we want to put up is according to the Agenda 4 of the government, and basically for the middle income people. This area is supposed to contain about 2,400 houses, which is basically going to be for our members.
Na sisi kama delegate kuwapatia budget ya kuweza kufanya huo mradi wa ujenzi wa nyumba kama 4500 ambazo zitapewa ama zitakodishwa ama kuuziwa watu wa viwango vya katikati, ambapo hawatakuwa na usumbufu wa jinsi watakavyoishi katika kisiwa cha Mombasa kupitia Bandari Sacco.
Wizara ya Ardhi imeombwa kuingilia kati na kuhakikisha utata wa ardhi Pwani umekoma kwa utoaji wa hati miliki.
A city like Mombasa, if you see, there is a very big problem of housing. If you look at our membership, those that live in Mombasa alone are over 10,000. And basically, if you look at the membership, there is a very big problem on land in housing in Mombasa. And that is what the SACCO is trying to address. Basically, these houses are going to be for the members.
Mradi huu unalenga kuwanufaisha wafanyikazi wa bandari kwa umiliki wa makao, ila tofauti ya umiliki umekwamisha utekelezaji wa mradi huo. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.